Siku ya kwanza ya mwaka 2020 tunakutana tena katika mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali za kimichezo zenye uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari za kina zaidi, ikiwa ni 2020 tarehe 1 ya mwezi wa kwanza 2020 tunakutana tena hapa, lengo likiwa ni kujuzana taarifa, ni mwendelezo wa pale tulikoishia 2019. Mimi naitwa Kevin Novati na naamini ni moja kati ya watu ambao umetufuatilia sana kwa mwaka 2019 na sasa 2020 shughuli iko pale pale. Sasa kuelekea kunako pambano la watani wa jadi Simba pamoja na Young Africans, pressure imeendelea kuwa kubwa zikiwa zimesalia siku tatu pekee kuelekea katika pambano hilo ambalo litakuwa ni moja kati ya pambano lenye sura nyingine ya tofauti, ikiwa ni pamoja na watu tofauti tofauti wamekuwa wakilizungumzia, wakiwemo watu ambao wameshapita ama walishawahi kucheza katika timu hizo mbalimbali. Lakini pressure ya mechi za watani wa jadi Simba na Young Africans inazidi kupanda kwa mashabiki wa soka nchini. Lakini mshambuliaji Meddie Kagere MK14 amesema hana pressure hata kidogo na mchezo huo. Mfungaji bora msimu uliopita Kagere amesema kila mechi kwao ni muhimu na sasa wanaangalia wafanye nini juu ya mchezo wao ambao unafuata, ambako mchezo dhidi ya Ndanda umepita ni kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam, na alikuwa sehemu ya wachezaji hao, lakini akianzia bench na kupata nafasi hata ya kuingia. Kagere, mfungaji wa bao pekee la Simba katika mchezo wa msimu uliopita dhidi ya Young Africans, amesema amekuwa ama kawaida kutokubagua mechi ili wawe mabingwa lazima washinde kila mchezo anaokuwa mbele yao. Sipendi kufanya kazi kwa pressure, naamini utakuwa mchezo wa kawaida kama ilivyo mingine. Tunajipanga kupigania pointi tatu ambazo zitatufanya pia tuendelee kusonga mbele zaidi. Tuna michezo kadhaa ambayo tumeweza kuicheza ukiwemo mchezo dhidi ya Lipuli, KMC, Ndanda na yote tumepata ushindi. Ambacho tunakifikiria zaidi ni kuendelea kupata matokeo mazuri kwenye michezo mingine ukiwemo pamoja na mchezo wa Young Africans ambao utapigwa kunako dimba la Taifa. Simba ndio kwa wenyeji wa pambano hili. Kumbuka Simba mara ya mwisho kukutana nao Simba alipata ushindi wa goli 1-0, goli lilofungwa na Meddie Kagere aliibuka mfungaji bora katika msimu huo, na hii ndio ilikuwa wakati mzuri kwake wakati anaanza kuingia Simba na akapata nafasi ya kuweza kufunga. Na ukumbuke mapambano haya watani wa jadi mara kadhaa huwapa watu majina na kuweza kuwapa maarufu kunako timu zao mbalimbali. Sasa wale washikaji wawili wa Kariakoo ambao wanatufungulia mwaka 2020 pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wikendi hii ama wikendi inayokuja mbele ya macho yetu, Simba dhidi ya Yanga. Haiji mechi kubwa nchini zaidi ya hii hapa, Simba dhidi ya Young Africans. Iko wapi nyingine tena? Zimeanza tambo nyingi mitaani. Kuna nyakati ambazo wale wekundu huwa wanasema wanarudi kumpiga mtu bao 5, lakini kuna watu wanadai wametoka Mtwara wakitumia baiskeli kuja kutazama pambano hilo wakiwa na ushindi wao wa Young Africans mkononi. Watarudi vipi mikono mikavu? Yeyote anayefungwa huwa analeta lawama. Baadhi ya lawama huwa zinakwenda kwa mwamuzi. Katika lawama ambazo huwa zinakera zaidi ni pale unaposikia mechi kubwa kama hii hauwezi kutoka kama haiwezi kutoka kadi nyekundu mapema vile. Wengine unaweza ukawasikia mechi kubwa kama hii unatoaje penalti katika dakika za mwishoni, refari mpuuzi. Wengine unaweza kusikia wakisema mechi kubwa kama hii kwa nini mwamuzi anatoa penalti mbili kwa timu moja, anashindwa hata kubalance mechi. Haya yote ni mambo ambayo mashabiki wamekuwa wakidanganyana kuhusu pambano la watani wa jadi kati ya Simba pamoja na Yanga. Februari 2016, mwamuzi wa kike Johnsia Rukia alimpa kadi nyekundu beki wa Simba Abdi Banda baada ya kuonyeshwa kadi ya pili ya njano katika dakika 25 tu ya mchezo wa watani hao. Kelele za mtaani zilikuwa hizi: mwamuzi utatoaje kadi nyekundu mapema katika mchezo kama huu? Ameharibu mechi. Huu ni ujinga ambao mashabiki wa Simba na Young Africans wamekuwa wakidanganyana kwa muda mrefu. Wasichokifahamu ni kwamba mechi ya Simba na Young Africans ni kama mechi zingine ama mechi nyingine yoyote mbele ya sheria ya soka. Mechi hii inatawaliwa tu na sheria ya soka ama sheria za soka 17, lakini mechi hii inatawaliwa pia na sheria zile zile ambazo zinatawala kwenye mchezo wa Ndanda, KMC, Lipuli na hata ule wa Arusha Football Club.
Na kwamba ni kubwa kuliko mechi nyingine za soka ambazo tumewahi kushuhudia penati au kadi nyekundu zikitolewa mwanzoni au mwishoni mwa michezo. Ni uongo, ni kama mechi nyingine tu. Penati inatolewa katika dakika yoyote ya mchezo. Kipindi pekee ambacho haiwezi kutolewa kabla ya filimbi kuanzisha pambano na baada ya kumaliza pambano. Vinginevyo, kama penati imetolewa kihalali, inaweza kutolewa dakika yoyote ndani ya dakika 90. Ikumbukwe mwaka 1990 katika pambano la finali la kombe la dunia kati ya Ujerumani Magharibi na Argentina pale Rome, Italia, mwamuzi wa Mexico Eduardo Gonzalez aliipa Ujerumani penalti katika dakika ya 84 baada ya Roberto Sensini kumchezea madhambi Rudi Voller katika eneo la hatari. Katika pambano la fainali ya ligi ya mabingwa ya Ulaya mwaka 2006 pale Paris, Ufaransa, kipa Arsenal Jens Lehmann alipewa kadi nyekundu katika dakika 18 ya mchezo baada ya kumchezea madhambi Samuel Eto'o katika pambano kali la michuano ya mataifa ya Amerika Kusini Copa America mwaka 1999 kati ya Argentina dhidi ya Colombia. Mwamuzi aliipa Argentina penalti tatu ndani ya dakika 90. Bahati mbaya wa Argentina, kwa bahati nzuri kwa wa Colombia, mshambuliaji wa Argentina Martin Palermo alikosa penalti zote tatu, lakini penalti na kadi nyekundu hutolewa dakika yoyote ya mchezo kuanzia dakika ya kwanza hadi ya 90 au zile chache za nyongeza. Kuna mechi nyingine kubwa duniani ambazo zimeshatoa kadi nyekundu au penati dakika yoyote ya soka. Kuna mechi nyingi kubwa za soka kuliko ya Simba na Young Africans ambazo zimewahi kushuhudia maamuzi hayo katika dakika ambazo Simba na Young Africans hawazitaki. Kitu cha msingi kwa mwamuzi kwanza ni kuchezesha kwa haki. Kitu cha pili ni kugundua ukubwa wa mechi, kuhakikisha anawaweka wachezaji katika hali ya kucheza bila chuki. Mwamuzi anapaswa kushusha presha ya wachezaji. Anachotakiwa ni kuongea na wachezaji wa pande zote mbili, hasa katika dakika za mwanzoni. Anatakiwa pia kuongea na manahodha wa pande zote kwa upole na wakati mwingine huku akitabasamu. Huwa na washangaa sana waamuzi wetu, huwa wananuna bila ya sababu badala ya kucheka na wachezaji. Mwamuzi hata kama anacheka baada ya kumuonya mchezaji au kumpa kadi, hatuwezi kumhukumu kwa kicheko chake au tabasamu lake. Tunamhukumu kwa sheria aliyoitumia. Waamuzi wetu hudhani wakinuna ndio wataonekana kuwa makini na mchezo. Hili si kweli. Mara kadhaa tumeona waamuzi wa nje wakionyesha mchezaji kadi huku wakicheka naye. Ni kwa sababu wanaamini katika maamuzi yao, wanajiamini. Ukiona mwamuzi ananuna ovyo, basi hajiamini katika maamuzi yake. Kitu kingine ambacho mashabiki wa Simba na Young Africans huwa wanajidanganya ni kuhusu pambano hili na namna ambavyo huwa wanaanza kunyoosha vidole wakisema yule mwamuzi shabiki wa Simba namjua. Siku nyingine utasikia yule mwamuzi shabiki wa Yanga mie namjua. Lakini pia huwa anajiuliza, tunaweza kupata mwamuzi Mtanzania ambaye siku zake za utotoni na ujanani hakuwahi kuishabikia Simba au Yanga? Ni ngumu sana, haiwezekani. Lazima mwamuzi wa pambano la Simba na Yanga atakuwa shabiki wa timu moja kati ya hizi. Kitu cha msingi ni kile kile tu, afuate sheria za mchezo wa soka. Hawezi kudanganya Watanzania zaidi ya 60,000 wanaojaza ama wanaojazana katika uwanja wa taifa kabisa. Hawezi kudanganya mamilioni ya Watanzania wanaofuatilia pambano hilo. Kama penati au kadi nyekundu, tutajua tu kwamba hili limekaaje. Makala hii imeandaliwa na Edok Mwembe ambaye ni ameiandika. Lengo ni hususan kabisa kuelekea katika pambano hili muhimu na mahusus la utani wa jadi Simba dhidi ya Young Africans inapigwa Januari 4, 2020, ikiwa siku ya 4 ya mwaka 2020, mapema kabisa, mwaka ukiwa bado mbichi. Wengi watamani kuona maajabu mengine ambayo yanaendelea, lakini katika soka ikumbuke Simba wanaingia katika pambano hili wakiwa na mwendelezo mzuri wa michezo yao, lakini pia mwendelezo mzuri wa kile ambacho wameweza kukifanya mbele ya Ndanda Football Club. Wameweza kuwachabanga goli 2-0, magoli yale kwa Kambana the Greatest Skanda, lakini pia akiwa kambani Francis Nyambura Kahata kutoka nchini Gor Mahia msimu uliopita, na sasa akiwa amejiunga na Simba moja kwa moja akikipiga hapo, na amepiga mpira mmoja wa faul safi kabisa baada ya kufanywa madhambi Sharaf Shiboub na kuhakikisha kwamba mpira wa mchezo unamalizika, Simba anaibuka na ushindi ama mwendelezo wa ushindi na kutimiza pointi 34 akiwa kileleni baada ya kucheza michezo yake 13 ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na mchezo wake wa mwisho kwa mwaka 2019 amefanikiwa kupata ushindi, na sasa mwaka 2020 utakuwa ni mchezo wake wa kwanza kikipiga dhidi ya Young Africans. Unadhani nani mwenye nafasi ya kupata matokeo katika pambano hili? Lakini pia Simba ameonekana kuwatumia wachezaji wake vizuri. Meddie Kagere hajahusika hata kidogo kwa mchezo 2019 aliocheza wa mwisho dhidi ya Ndanda, alikuwa sehemu ya bench na hakuingia wala hakuonekana akisumbuka, ikionekana ni maandalizi kuelekea katika pambano la watani wa jadi ambalo hili ni moja kati ya pambano ambalo mara kadhaa hata wale ambao hawashabiki timu zote hizi mbili wamekuwa wakivutiwa na pambano hili na wamekuwa wakitazama, wengine wakilitazama na kulishangilia kwa jezi, akipenda rangi njano, mwingine akipenda rangi ya kijani, mwingine akipenda nyeupe, mwingine akipenda rangi nyekundu, na mara kadhaa imekuwa ndio inavyokwenda, na wengine wamekuwa wakishangilia kwa ile ambayo itafunga ama itashinda. Lakini wale wanaofahamu soka, wale wakongwe, timu hizi zimeanzishwa miaka kadhaa iliyopita, moja ikianzishwa mwaka 1935, zungumzia Young Africans kutoka Jangwani, Twiga na Jangwani ndio makazi yao yanapopatikana, ambao bado wangali wanapambana kuweza kuhakikisha kwamba baadhi ya wachezaji wanaingia na wanapata nafasi ya kuweza kutumikia kikosi hicho, wakiwa kina Tariq Seif ambaye alipata nafasi ya kuweza kutumikia na kuweza kufunga katika mchezo dhidi ya Biashara United. Lakini baada ya hapo pia yuko Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima anayetajwa kwamba naye yuko mbioni kumalizana Young Africans, ambako kuna mambo yalikuwa hajakamilika na ndio maana alikuwa hajatua nchini. Lakini Ditram Nchimbi naye inaelezwa kuna baadhi ya mambo hayajakamilika dhidi ya Polisi Tanzania na huenda akashuhudiwa kunako pambano la watani wa jadi dhidi yao. Lakini kwa upande wa Simba wanaonekana kuimarika kutokana na wachezaji walionao, urejeo ama kurejea kwa John Raphael Bocco captain katika mchezo dhidi ya Ndanda imeonekana nafasi yake licha ya kutokuwa fit sana, lakini bado mchango wake unaonekana ni mkubwa kutokana na namna ya upambanaji, lakini pia yawezekana namna ya kuzoea mazingira kutokana na ana muda mrefu ndani ya michezo takriban kama 12 13 hivi hajapata nafasi ya kuweza kushiriki kunako Ligi Kuu Tanzania Bara tangu Simba kuanza kwa msimu huu ambako aliumia kunako mchezo wa Ngao ya Jamii dhidi ya Azam, matajiri wake ama mabosi wake wa zamani. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako, mimi ninayo nafasi ya kuweza kuyasoma kwa namna ambavyo unaweza kuwa umekwisha kuiandika. Niseme na kutakia mwaka mpya mwema, iwe njema kuanzia mwanzo mpaka utakapomalizika tena. Tumepokea vyema na naamini umepokea vyema pia. Nikutakie heri ya mwaka mpya ambao utakuwa na mafanikio fanaka na kila heri ambayo itakuwa imepangwa na Mwenyezi Mungu inshallah. Kila kitu kitakaa sawa kuendana na namna ambavyo umeweza kujipanga. Lakini pia kumbuka, kupanga ni kuchagua, lakini pia kuchagua ni kupanga. Amue itakavyokuwa. 2020 ni mwaka ambao ukipambana vyovyote huenda ukafanikiwa. Tukutane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali, uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na habari za kimichezo zinazojiri hapa nyumbani Tanzania 2020. Niseme Dream Online TV, we live we love, tuko pamoja mpaka taarifa zingine mbalimbali ambazo tamani kuzisikia hapa, bado ni nafasi yako kuweza kuzisikia, kwani lengo kuu ni wewe kuweza kuzipata popote pale ulipo, ikiwa ni mara nyingine tena, mwaka mwingine tena, tukiwa tuko pamoja.